Mkutano wa kilele wa nchi saba zilizoendelea kiviwanda unamalizika leo katika mji wa Biarritz nchini Ufaransa. Masuala muhimu yaliyojadiliwa katika mkutano huo ni biashara, mzozo wa Iran na mazingira, hususan moto unaoendelea kuteketeza msitu muhimu wa Amazon. Kuhusu mzozo wa kibiashara baina ya Marekani na China, Rais wa Marekani Donald Trump amesema China imetaka kuanzishwa upya kwa mazungumzo baina ya pande hizo mbili na kwamba yeye pia ameridhia. Vuta ni kuvute ya kiushuru baina ya nchi hizo zinazoongoza kiuchumi duniani imesababisha athari mbaya kwa uchumi wa dunia. Trump ametarajiwa pia kufanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Angela Merkel. Mwenyeji wa mkutano huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema viongozi wa kundi la G7 wamekaribia kupata makubaliano juu ya namna ya kusaidia kuokoa msitu wa Amazon unaokabiliwa na kitisho kikubwa cha moto, wakiafiki kutoa msaada wa kifedha na kiufundi.
Zusammen. Außer bilateralen Gesprächen stehen am letzten
Kuwasili katika hali ya kushtukiza kwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Mohamed Javad Zarif kulihofiwa kungesababisha mvutano mkubwa kati ya Ufaransa na Marekani, lakini Rais Trump ameondoa hofu hiyo akisema aliridhia kualikwa kwa waziri Zarif. Maelfu ya waandamanaji wasioridhishwa na hatua zinazochukuliwa kuyalinda mazingira ya dunia waliandamana karibu na mahali ulipofanyika mkutano wa G7 wakimshambulia Rais Emmanuel Macron kwa kuwa na porojo nyingi zisizoambatana na vitendo.